Ikitangaza moja kwa moja kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhtasari wake. Kesi ya kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X inayomkabili mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Willibrod Slaa itatajwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Wafanyabiashara wa soko kuu manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamepongeza hatua ya serikali kuanza kubomoa miundombinu mibovu ya soko iliyokuwepo na kusema kwamba wako tayari kuhama. Na chama cha Msalaba Mwekundu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimesema kuwa watu 26 wameuawa na wengine 179 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya kuteka mji wa Bukavu lililo. Wafanyabiashara wa soko kuu manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamepongeza hatua ya serikali kuanza kubomoa miundombinu mibovu ya soko iliyokuwepo na kusema kuwa wako tayari kuhama ili kupisha ujenzi wa soko jipya la kisasa. Wafanyabiashara hao wameiambia Radio Kwizera kwamba kitendo hicho kinawapa faraja na kuitaka serikali kukamilisha ujenzi wa soko la kisasa kama walivyoahidi kukamilisha ndani ya mwaka mmoja. Baadhi yao ambao hawajaondoka akiwemo Bwana Mjau Steven Christmas pamoja na Bi Rosemary John wamesema watahama kwa hiari licha ya kupata changamoto wakati wa kuhamisha biashara zao kwenda maeneo yaliyotengwa kuhamia kwa muda.
Kuhusu ujenzi wa soko tunaupokea kwa mikono miwili, tuko tayari tupate soko jipya. Kiukweli tunataka tupate vitu vizuri, tupate soko jipya zuri.
Ni mradi wote ule ambao unakuwa umesukumwa kwa wananchi kwa maslahi ya maendeleo ya wananchi ni jambo jema pia, kwa sababu hakuna njia nyingine yote ile ya kwanza kuingiza fedha kwenye mzunguko. Pia unapoleta mradi kama mkubwa kama huu wa taktiki wa bilioni sijui ngapi, unachangia pia kuleta mzunguko wa fedha kwenye mji kama huu wa Bukoba. Pia twende na wakati. Bukoba ya sasa hivi sio Bukoba ya 2030, lazima iwe ibadilike pia. Nafikiri itazidi kupendeza zaidi, itakuwa ina match na mikoa mingine na miji mingine pia, itakuwa Bukoba mpya.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kagera Bi Fatma Mwasa amesema kila mwananchi na mfanyabiashara ana wajibu wa kusukuma maendeleo kwa kuunga mkono viongozi wanaosimamia shughuli za ujenzi wa miradi ili kuleta maendeleo katika manispaa ya Bukoba.
Manispaa yetu ina mapato madogo sana. Moja ya sababu ni kukosekana kwa vyanzo vya mapato. Hivi ndivyo vinakwenda kuwa vyanzo vya kuinua mapato ya manispaa. Kwa hiyo tungetamani kuona tunaunga sote kwa pamoja, tunaunga mkono juhudi za serikali ili manispaa yetu ipate vyanzo vya mapato. Lakini pia mimi siku zote huwa nasema soko ni ofisi. Kwa hiyo kadri inavyokuwa nzuri ni heshima pia kwako wewe mfanyabiashara. Ndugu zangu, tuunganishe nguvu, miradi yetu itekelezwe kwa amani.
Kasulu. Wananchi wa kata ya Kitanga halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani Kigoma wameomba serikali kuongeza wahudumu wa afya katika kituo cha afya Kitanga ili kusaidia wananchi kupata huduma za afya kwa wakati. Wakizungumza na Radio Kwizera baada ya wananchi hao, baadhi ya wananchi hao wamesema kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho na kuanza kutoa huduma kumesaidia kupunguza vifo visivyotarajiwa baada ya kuondokana na changamoto ya kufuata huduma za afya umbali mrefu.
Huduma za hapa Kitanga tunazifurahia kwa maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunasumbuka, mtoto akiugua tu unashika safari ya kwenda Kasulu au vituo vingine vya afya. Tunaomba tuongezee wahudumu wawe wengi sana.
Cha nyuma Tulikuwa tunaenda mbali, lakini kama Mheshimiwa Rais aongeze watumishi ni wachache. Sasa hivi fadhali ambulance ipo, mgonjwa akizidiwa anakimbizwa Shunga. Kwa rais anachokihitaji aongeze waganga wawe wengi, kwa sababu hapa nimemkuta mganga mmoja.
Huduma ya baba na mama, mama na mtoto, ambayo zamani tulikuwa tunaifuata mbali, lakini kwa sasa tunaipata karibu.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kitanga, Dr. Loveness Manosa amesema kwa siku wanahudumia wagonjwa zaidi ya 50, ambapo pia ameeleza kuwa uwepo wa gari la kubebea wagonjwa katika kituo hicho kumesaidia kuokoa maisha ya wajawazito. Ngara. Wakazi wa kata ya Mbuba wilayani Ngara mkoani Kagera wanatarajiwa kuondokana na adha ya kusafiri wakati wa mvua baada ya ujenzi wa daraja la Mkajagali linalounganisha vijiji hivyo vya kata hiyo utakapokamilika. Bwana Hassan Ernest na Rudoreka Jonathan Kanini, wakazi wa kata hiyo, wamesema wamekuwa wakikutana na changamoto kubwa za usalama wa watoto kwenda shuleni, shughuli za kiuchumi na nyingine kutokana na kutokuwepo kwa kivuko. Ujenzi wa daraja hilo unagharimu zaidi ya shilingi milioni 700 na unatekelezwa na kampuni ya Basai iliyochukua kandarasi ya ujenzi huo.
Haya maji yalikuwa yanatusumbua muda mrefu sana, mafuriko makubwa, kuvuka tunavuka kwenye mitumbwi. Tuna watoto wa shule wanaotoka upande wa ng'ambo, tulikuwa tunaomba Mungu watoto wavuke na warudi salama. Kwa hiyo adha ilikuwa kubwa sana.
Tulikuwa na changamoto akina mama kujifungulia njiani wakati wa usiku, mvua zinanyesha wakiwa wameshindwa kuvuka. Kwa upande wa biashara, tukiwa na biashara yetu, bidhaa yetu inaendelea kudodea ng'ambo, haivuki kwenda ng'ambo nyingine.
Hii kasi ya kujenga daraja ipo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amefanya wepesi. Tunashukuru sana kwa mpango huu unaoendelea, maana serikali imetujali sana.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro amesema kuwa ujenzi wa daraja hilo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ili kusogeza huduma za kijamii kwa wananchi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bukavu. Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimesema kuwa watu 26 wameuawa na wengine 179 kujeruhiwa katika shambulizi la kuteka mji wa Bukavu lililofanywa na waasi wa M23 mwishoni mwa wiki iliyopita. Ripoti iliyotolewa leo na chama hicho imesema kuwa tangu Jumatatu hadi leo majeruhi 179 wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali kuu ya Bukavu na kwamba waliouawa wengi wao ni watoto. Taarifa hiyo imeeleza kuwa chama cha Msalaba Mwekundu kinaendelea kurekodi visa vingi vya wanawake kufanyiwa vitendo vya ubakaji pamoja na uporaji ambao unafanywa na watu wasiojulikana katika mji wa Bukavu. Aidha, hali ya usalama imeanza kurejea taratibu katika mji huo, huku baadhi ya shughuli zimeanza ikiwa ni pamoja na usafiri wa meli, magari pamoja na pikipiki. Pia tangazo la waasi wa M23 limezitaka shule zote kufungua milango na kuendelea na shughuli zao. Brussels. Nchi ya Ubelgiji imeeleza kuwa inachukua tahadhari kuhusu uamuzi wa Rwanda kusitisha programu yao ya ushirikiano wa kibiashara. Kupitia mtandao wa X, naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni wa Ubelgiji, Maxime Prevot, ameeleza kuwa walikuwa wanatathmini upya ushirikiano wao na Rwanda wakilenga kutekeleza tamko la Rwanda. Aidha, Ubelgiji imependekeza usitishwaji wa ushirikiano wa kimaendeleo kati ya nchi hizo mbili ufuate utaratibu. Imependekeza ushirikiano wa kimaendeleo kati ya nchi hizo mbili ufuate taratibu sahihi ili kutoharibu mafanikio yaliyopatikana kwa manufaa ya watu wa Rwanda. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda kutangaza kusitisha ushirikiano wa kimaendeleo na nchi ya Ubelgiji, ikishutumu nchi hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kampeni inayolenga kuweka Rwanda vikwazo ikiwemo kusitisha msaada wa maendeleo. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Kesi ya kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X inayomkabili mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Willibrod Slaa itatajwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Wafanyabiashara wa soko kuu manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamepongeza hatua ya serikali kuanza kubomoa miundombinu mibovu ya soko iliyokuwepo na kusema kwamba wako tayari kuhama. Na chama cha Msalaba Mwekundu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimesema kuwa watu 26 wameuawa na wengine 179 kujeruhiwa katika shambulizi la kuteka mji wa Bukavu lililofanywa na waasi wa M23 mwishoni mwa wiki iliyopita.
Waza Wazua.
Msikilizaji, wakati wa ugomvi chunga sana ulimi wako, hasa kama unategemea kupatana baadaye na unayegombana naye.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.